Na sijui kwa nini wasee wanapenda jina apostle.
Unajua, first of all, wasee waga wanaendea titles badala wajue the spirit that has been deposited in them.
In them.
Yeah.
Watu wengi si pastor, wapendi kuitwa pastor.
Yeah.
Pastor inakaaga ni ya huku chini.
Yeah.
But Pastor Eric, Pastor Evangelism Eric,
Yeah. Unaniita the evangelism. Pastor evangelism.
Unajua kuna gifts hizi tano according to Ephesians kedo 4 zinatokigia about when Christ ascended, he also led men captive and captivity captive, and he gave gifts unto men.
Yeah.
Some he gave apostles, pastors, teachers, prophets, na watu wanaitwa evangelists. These are the five offices of Christendom.
Welcome to the Master's Podcast, where Jesus Christ is the master and we are his pastors.
And we are his pastors.
Kama kawaida, my name is Pastor Evangelist Eric. Na of course,
Niko na teacher Moriranja.
Teacher Moriranja mwenyewe, the teaching teacher.
The teaching teacher.
Aha.
Muji finding kitu unapenda tu kuteach word.
Yeah.
Nikienda kupreach unapata naingia ndani kidogo na teach teach kidogo by the grace of God.
By the grace of God. Now, ladies and gentlemen, it is not easy to live with a teacher because lazima ukate word, lazima uende to the specifics of everything.
Of that word.
Unaona vile tu mwalimu alikuwa anakukosea tu kila time. That is how it means living by the grace of God.
But ni by the grace.
So, leo Mr. Moriranja, before we start, let us pray for the glory of God.
All right.
Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, we come before you this hour and we thank you because of giving us such a wonderful chance to be able to share your word, O Lord. And we pray that the Holy Spirit may teach us. We pray the Holy Spirit may even teach the listeners that whatever we are going to speak may be for the glory of your name and for the goodness of our lives here on earth, O Lord, that your heaven may be brought on earth. And it is in Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Amen. Now, today I want us to speak or to talk about the secret place.
The secret place.
Yes, the secret place.
All right.
When you hear about the secret place, what do you think about the secret place?
The first thing ina come to mind, the secret place inakuja na ma secret agents, ma FBI, ma CIA. Yani hiyo ni classified information wako nayo about something. Yani ni kitu secret, hayuko in the open. Now this secret place of the Most High ni the prayer place, mahali unaendaga unajificha, unaongea na God. Pia iko kwa Matthew chapter 6.
Yeah.
Christ alisema, when you pray, go to your room.
Yes.
That is now your secret place. Mahali waga mnabanje na Most High, yani upate way forward. Yeah.
So the secret place is the place of intimacy between God and man.
The place of intimacy. Yeah.
Yes. The secret place. Me, when I hear about the secret place, I just think about a very wonderful place, a very transforming place. And everyone, as a Christian, I think they ought to have a secret place.
Yeah.
Now, there is someone anaweza kuwa pale nyumbani anasema, okay, mnatuambia secret place, mi naishi kwa single room, niko na watoto wawili watatu, niko na hazi, nitatoa wapi secret place? Unaweza enda utafuta secret place hata nje.
Yeah, okay.
Okay? Uko na secret place nje. Kama uwezekani kabisa, secret place yako si basi kwa ni mountain. Uko unajiambia hata kama ni 7 days per month, nitakuwa naenda kwa mountain na kaa na God peke yake.
Yeah.
Kama hiyo haiwezekani kabisa, kunaweza kuwa na solution nyingine gani?
Kuna kuwaga na solution nyingine juu whatever we are speaking about, it is physical secret places. But the spiritual secret place ni hii. Unaweza kaa na mbogi hivi kwa hiyo single room uko hivi, lakini uko prayer, uko in the secret place na Most High saa hiyo hiyo.
Yeah.
Unaona? Na pia unaweza kuona kwa job unakuwa kwa the secret place, because if we say the secret place ni physical place, ushaona ile movie inaitwa War Room? It is very good, enda umuone. Unaweza chukua karoom kamoja ama place unaenda una pray, ndio? But if umalize kupray uende job, then umebreak ile inasemaga First Thessalonians 5:17 inasemaga pray without ceasing. Why aren't you praying without ceasing? So umeamka from your secret place, umeenda mboka. Now the secret place and praying without ceasing Inamaanisha continue communication with God in your spirit. Ongea na God every other time hata ukiwa kwa job. That is now the secret place. And that is the most powerful. Because unaweza enda mountain na uende ulale huko kwa mountain. Unaweza omba huku, unaweza enda kwa bed uombe na nothing. But that communication, it is a genuine communication. Very genuine. Yeah.
Kuna time fulani nilikuwaga na hiyo shida ya kutafuta the secret place. Then nikasikia voice imeniambia, sleep where you pray.
Wow. Sleep.
Where you pray.
Uh-huh.
Ah, sorry. Pray where you sleep.
Pray where you sleep. Nilikuwa nimeshindwa uliambiwa u sleep where you pray.
Where you pray. So hiyo inamaanisha kana naombeanga nje niende nilale nje.
Ulale huko.
Hapana, like pray where you sleep.
Okay.
Ni kitu very powerful niliona imenichangia life yangu because like hii time ya secrecy especially in prayer ni ile time yenye utaweza mpaka kuexperience the voice of God.
Mm. Mm. Mm.
Because God most of the time aongeagi well kuna kelele mingi.
Kweli.
If you really want to hear God, just look for a silent secret place. Na naweza advice wase, unaona sana sana usiku, saa ile kila mtu amedoze, jaribu uamke tu, uwe jaribu kuongea na God.
Mm. Mm.
Pray where you sleep. Hata usishinde uking'ang'ana kukimbia mbali sana. Saa ile watu wamelala, si unaishi kwa hiyo single room, eh.
Mm.
Wewe ngoja kila mtu amelala.
Mm.
Just wake up and talk to God.
Pray. Mm.
Secret place ni very important to a life of a Christian.
Yeah.
There is no way unaweza sema you are a Christian then you lack a secret place.
Hauna ka war room.
Hauna ka war room kako mahali.
Mm.
You will continue being a Christian, but there are some challenges you will be going through that if you had a secret place, those challenges you will not be going through.
Mm. Yeah.
Because sasa hili inakuwaga ni kama mkiwa wewe na mtu wako. Si tumesema is a place of intimacy.
Yeah.
Mkiwa wewe na mtu wako, si mna exchangingi souls zenyu? Tunaambianga you become one when you get married, si ndio?
Yeah, true.
But hiyo ku become one yuaga inakuwa in the secret place.
Kabisa.
Mahali mko wewe na mtu wako
Kuwa intimate.
mnakuwa intimate, mnaingiana, mnakuwa one in the secret place. Now God mwenyewe pia yeye anakuhitaji in the secret place.
Mm.
Ukienda mnaingiananga, unakuwa one na yeye. Na Jesus Christ alituonyesha the best example. A million times alikuwa anaacha wase, anaenda na pray.
Anaenda. By the way, ndio nilikuwa nataka kusema, man. Christ alikuwa anaendaga daily.
Anatoka wase, anaenda na pray.
Mm.
Anatoka wase, anaenda na pray. Who are we? Can we be greater than our master? We cannot be greater than our master.
You know. Yeah.
So it is very, very important for us
Sijui ama pasi ningeongeza hapo kidogo
to know about the secret place. Yeah.
about the secret place. History ya Most High ya Christ alikuwa anatoka Gangwari, anaenda kwa mountains kupray.
Yeah.
There's a story in the Bible. Kuna a man alileta his son aombewe. This son alikuwa anaruka kwa moto, anaruka kwa maji, anauma ulimi nini. Now, when the disciples prayed kwa this one boy, the boy fulani hakuwa healed. That demon haiko inatoka. But when Christ came, alikuja akawaambia, this demon doesn't go out by. It's only by prayer and fasting.
And fasting, yeah.
Where was Christ?
Was there.
He was in the secret place.
In the secret place.
So alishuka from the mountain akakam.
Yes.
Where were the disciples? Walikuwa na watu. So if you spend much time with God, you shall be powerful among men. But when you stay now spend so much time with watu, then uta lose power.
Yeah.
Because man is a transmitter.
Yeah.
Angalia when that woman with the issue of blood alitouch the cloak of Jesus. Power left.
Yeah.
If power is living, kama sasa hivi vile power inatoka ndani yetu inaenda kwa podcast. So we ought to go and refill in the secret place.
Yes.
Hebu sasa piga hesabu ya mtu huagi anaenda kurefill. That is a very weak Christian.
Yeah.
Na many people even in the pulpit, they are very weak. Hiyo kitu God aliniambianga. Very weak people in churches. They don't have the art of prayer.
Yes.
Yani hawakuagi na that time ya intimacy with the maker. Wakuwe refilled. Wao tu ni kusema, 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 wanatoa power, but hawajaienda kukuwa refilled.
Yeah.
It should be a daily thing.
It shouldn't be a weekly thing. It shouldn't be a monthly thing to go to pray. It should be a daily thing to go and be refilled.
Unaona hata hii kuongea yenye unaona nikiongea hapa. There was a time nilikuwa naenda in the secret place na God.
Okay.
Naenda nakaa na God. Ananiambia vitu. By the way, kama unataka kusikia God sana sana, wewe kwa unajificha tu.
True, yeah.
Ananiambia vitu, ananiambia vitu. Do you know kuna time fulani nilikuwa natoka in the secret place, nasikia ni kama natoka kwa maji naenda kwa land. Namaanisha nini? Nikitoka na huko chini, sawa, kuna place nilikuwa naenda kupray na huko Ngurunga, huko kwa
Huh. Ni place gani wewe?
na huko chini tu huko kama mahali tulipatananga ile day Mori juu.
Wapi?
Hizo tu round zenye unapiganga tu, hizo ndo vako tu zilikuwa zangu tene.
Oh. Na ni aje umejua ka secret place kangu? Huko Muhori Moshiri down chini kwa Rive.
Down chini niko na mabase mingi, nilikuwa naenda bypass. Mahali tu unaona mahali huko mahali unaenda kujificha.
Ni huko.
Huko nilikuwa naendaga huko kitambo tu. But nikaacha kwenda juu nilipata nilianza kupata higher understanding ya, si lazima nichoke nikienda huko, unajua naweza kufanya in another way, unaona?
Oh, okay. Ukaniachia that secret place. Oh, yeah. Eh.
Na hivyo ndo nafanya siku hizi by the grace of God.
Juu leo tunaweza enda hivyo alafu tupatane na huko kwa secret place. Huko kwa secret place pale, mi niko hapa manze. Si umesema ni msee anajita.
Tushaipatana na huyu jamaa huko chini. Mi niko nimeenda meditation zangu, naenda hivi tunapatana na yeye, ala.
Eh. Usikii sikuwa na kuona.
Mi nilikuona, nani kashindwa huyu jamaa?
Usikii sikuwa na kuona. Si ati niko na kulenga. Yaani mi nilikuwa kwa full meditation, nilikuwa kwa prayer design, yani sikuwa naona kitu iko mbele. Nikafikiria acha niingie hapa nishike fresh ya mdomo tu ni chiu kidogo hivi nikitembea. Unajua ulikuwa umesimama hii zabe ukikam hivi, unajua sikuwa na kuona mpaka ukaniita.
Mi nilishindwa huyu jamaa nini?
Yeah.
So jamaa alikuwa ametoka secret place, mi ni secret place. Kumbe secret place yetu ni the same.
Eh, ni the same.
So hakuna secret kwa hii secret place.
Kwa hivyo hapa kuna secret tunaongea.
Haya.
That is not a secret place.
So ilikuwa ina happen nikitoka na huko chini, nikipanda nilikuwa nasikia ni kama natoka ndani ya maji naenda into the land.
Mm. Mm. Eh, eh,
Why was I feeling like this?
uh-huh.
Hii time niko kwa secret place, krakashata. Niko kwa peace.
Mhm.
World I mean anything to me.
Mhm.
Hakuna msee mwenye naongea na yeye.
Mhm.
Ni kama world iko silent.
Mm.
Sawa?
Mm.
The more narudi home, the more narudi kwa land, juu naenda kwa my issues.
Mm.
Nafika home niambiwe maybe hakuna chumvi.
Mm.
Ndafika home maybe nisikie sijui nani alifanya nini.
Yeah.
Ndafika home tena ni yani nianze tu mashida mingi.
Mm.
Another time nilikuwa natoka in the secret place. God ananiambia kitu in the secret place.
Mm.
Lakini hiyo confidence ya kukuja in the land kuambia wasee kenye nimeambiwa ilikuwa ni ngumu.
Eh.
Yaani mpaka naenda na repent, naambia God nisaidie juu zile vitu unaniambianga mimi ushindwa kusema na zingine na mpaka sasa sometimes nilikuwa nasikia mtu mwingine amesema ndio nakuwa na hiyo confidence ya kusema haya, by the way God aliniambia hivi na vile, una get?
Mm. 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 Eh. Eh.
So if you really want to have a wonderful time as a Christian, manze, have a secret place and a secret time with God.
I have a secret place. Wow.
You will have a wonderful time. And let me tell you, kama ume realize Teacher Mwiriranja, the devil will do anything for you not to have a secret place.
Amen. Exactly.
A meeting point, because hiyo ni meeting point yako na God.
Yeah. Na God. Wow.
Juu ni secret, sijui kama unaelewa. Juu God ni huyo msee mwenye apendi hiyo kelele mingi.
Mm.
Hata anatuambiaje kwa Matthew 11:29 that my yoke is easy. Be of me, I am gentle, have my heart.
Yeah.
Christ ni mgentle, ametulia tu. Hadi ile time ya Elijah alikuwa anangoja a voice. Nini ilikuja?
Mm.
A gentle voice.
Mm.
So ukingoja kusikia God kwa kelele itakuwa ni ngori sana.
Still small voice. Man. Yeah.
Tafuta mahali kuna silence, sikiza yeye. Let me tell you something wonderful kabla nikupatie chance uongee.
All right.
The more unaendanga ukikaa in the secret place, the more the secret place you are gonna grow ndani yako.
Mm-hmm.
That's what utapata. Pastor ako kwa altar and then amesema, the Holy Spirit just told me there is someone here carrying a gun.
Wow.
Nini ili happen huko pasi? Juu mtu anaweza niuliza, ai unasema hivyo si kuna mtu alisikia voice ya God na alikuwa kwa makelele na tulikuwa tuna praise.
Mm-hmm.
Huyu mtu amekaa in the secret place mpaka kano limededi, sasa ako full of the Spirit.
Mm-hmm.
Do you unajua unaweza kuwa na the Holy Spirit na unaweza kuwa full of the Holy Spirit. Kukuwa na the Holy Spirit ni he is in you, directing you in paths, this is the way walking in it.
Okay?
Yeah.
But ako ndani, yes, but ayuko more active.
Okay.
Kukuwa full of the Holy Spirit ni you are directed by the Spirit in all ways. Mpaka unaweza ambia usiende hiyo safari.
Wow.
Unaweza ambia usiende hiyo safari, but uko na Holy Spirit, God anajua hata nikiambia huyu mtu asiende hiyo safari, hata nisikia.
Yeah. Wow.
Yaani atasikia nimemwambia usiende hiyo safari, lakini hata nielewa, hata sikia. So atakuprotect tu kwa njia. Lakini kuna mwingine ataambiwa mpaka atawaambia, anaweza hadi cancel wedding.
Mm. Wow.
Huo mtu ako full of the Holy Spirit. So ukiona huyo mtu mwenye anasema the Lord spoke to me na ako kwa makelele, amekaa in the secret place sasa mpaka ashajua the voice.
Mm. Mm.
My sheep, they know my voice. Ashajua hiyo voice.
Yaani ashajua.
Yeah, ashajua hiyo voice.
Wow. Hata tunaendelea kulearn. The secret place of the Most High.
Yeah.
Ukisoma Psalms 91,
I love it. Hata
he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
Shall abide. Yes.
So there is a secret place for everyone. So find your secret place, place unafaa kukua. Kuna wase wanasemaga wanakuwaga busy sana, but mi sijaiti, sijawahi ti ati mtu anaweza kuwa busy sana.
Hey. Hey.
Kwani uko busy aje aunaga time yako? Kuna mzee huwaga na work 24 hours.
Swali mimi hujiuliza ni kama uko too busy, will you be too busy to die?
Yeah.
Ati mi by the way niko busy sana, siwezi kufa leo.
Siwezi kufa ama mashida kukam.
Uongo. No. The reason why you are not intimate with God is because you are pride. You are proud. You are proud. Hata kama uelewi, hata kama you know that your heart iko fine according to God, you are proud.
Na pia hawaoni sense.
Because you're saying, I can do it without you.
All right.
Because where do we get help from God? We get it from the secret place. Tumeona na Christ.
Yeah.
So the moment umesema utaenda kwa secret place, unaambia God, I don't need your power because I think I can carry myself throughout the day. So you are proud. That's why you don't have a secret place.
Wow. I can do this.
I can do this because where do you get your power,
Na unajua wase wengi wanapataga secret place wakifinywa na life.
man?
Inakuwaga cha lazima kwa mountain.
Ndio unapata mtu ameenda kwa mountain.
Then God, wakishamalizana na God hiyo story, anarudi. Hataki secret place tena. So I think hata ni poa basi watu wapitie mashida kidogo. What do you think?
Unajua saa zingine Mungu pia anakulidingi na ile kiboko, unajua kondoo inachapwa tu, inachapwa hivi ndio iende kwa the way.
The stuff on the road.
So ndio tunaambianga usikasirike saa ile ama usikufe moyo saa ile Mungu anacorrectingi wale wenye anapenda.
Yeah. Anapenda. Yeah.
So if be careful, God anaweza maliza biashara zako, anaweza maliza kitu kwako ndio urudi home. Ndio urudi home. So badala hiyo yote si urudi, si ukae tu home basi.
Kama ule jango.
Ndio usishinde ukifanya.
Protect mali yako.
Ndio usishinde ukifanyia juu tukisema protect mali yako, I think watu wataingia into the secret.
Ah, juu hataki mali yao ishe. Watu wanapenda maganji oi.
Watu watakangi mali yao ikiisha.
Na magari na manyumba.
Hakuna mtu anapenda sufferation.
Hakuna.
Hakuna safari. Na sufferation by the way si mzuri.
It is evil.
Because it is not the will of God for your life.
Yeah.
God did not create us to hurt us.
Yeah.
But you see, sometimes God allow we suffer because there is something we have to get from that suffering.
Yeah. From that suffering.
So everything that comes to a Christian, it is positive. It is positive. It is very, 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 very positive.
Amen. Amen.
And kuna huyu mtu mwenye nasikia sahi anasema alidesire things from God, but ikafika mahali hakuachieve kenye alikuwa anataka from God.
Okay.
God, my brother and sister, haezi kupatia kitu anajua itakumaliza. Sometimes change even your desires. Aya, nimekuwa nikidesire Range Rover for 10 years na haijakuja. Haya, na mimi nimeomba hizi vitu zingine na najua zitakuja na najua God ni faithful. Change hata sometimes, sema sasa wacha nitafute hata kitu sasa ingine badala ya Range Rover. Sometimes change your desire ndio ujue kama maybe God anakataa kupatia Range Rover for a certain reason. So sometimes change, a Range Rover is just an example. So you have a secret place because a secret place is a place of victory. That's where you triumph from. That's where you triumph from. That's where you get your power. Ni kama simu ikiwekwa kwa charge.
Inapata moto.
So the secret place ni kama charger yetu kama Christians. So unaendanga pale, unainduciwa pale, Unakuwa full of the Holy Ghost.
Amen.
So many things saizi zinatuconquer just because we have not learned the art kuingia into the secret place.
Amen.
Yes.
Amen, amen.
So glory to God. God our bless. Make sure you have a secret place, and God is going to give you victory over all that seems to be impossible. Be blessed. Shalom, shalom.